Hujambo mtazamaji wa Nyotaraystv, karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkemu yanayozidi kujiri hapa ulimwenguni katika siasa, uchumi, michezo, jamii na kadhalika. Na leo tupo katika ofisi za taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mwanza, ambapo tutakwenda kufahamu mambo kadha wa kadha. Lakini kama unavyofahamu, mwaka 2024 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa pale mwezi Novemba. Kwa hiyo tutakwenda kufahamu mambo kadha wa kadha kuhusiana na rushwa na madhara yake katika chaguzi hizo ambazo ziko mbeleni. Mimi naitwa Fadhili Shabani, karibu sana. Nipo na maafisa TAKUKURU hapa watakwenda kujitambulisha, alafu tutaendelea na mazungumzo yetu. Karibuni sana.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Maua Ali, ni afisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Mwanza.
Naam, na tuna kiongozi tena hapo. Karibu.
Yes, mimi kwa majina naitwa Maximilian Kiabona, ni afisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Mwanza, lakini pia ni mwendesha mashtaka mkoa wa Mwanza.
Naam, labda moja kwa moja tunaweza tukaanza mahojiano yetu tufahamu kwamba kwanza rushwa ni kitu gani?
Asante, nashukuru. Rushwa imekuwa na tafsiri tofauti tofauti kutokana na wasomi ama vitabu mbalimbali ambavyo vimetafsiri rushwa, lakini tunatumia rushwa ama tunazungumza rushwa kwa muktadha maana yake. Rushwa ni kitu chochote chenye thamani, iwe fedha, iwe mali, iwe utu wa mtu, kitolewacho kinyume na sheria, kanuni na taratibu, na inakuwa ni kwa manufaa ya mtu binafsi. Lakini rushwa inaweza ikawa ni matumizi mabaya ya mamlaka ama ya ofisi ya umma kwa manufaa ya mtu binafsi. Tunaweza tukasema tafsiri ya rushwa inaweza ikatafsiriwa kwa namna hiyo. Kwa maana hiyo ya tafsiri ya rushwa, tunasema rushwa ni adui wa haki. Rushwa ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria, lakini rushwa tunasema ni kosa la kiimani kwa sababu vitabu vya dini vimekataza. Tunasema rushwa ni dhambi, lakini rushwa ni kosa la kimaadili. Kwa hiyo hiyo naweza nikasema kwa muktadha kwamba rushwa ni kosa la jinai, rushwa ni kosa la maadili, lakini rushwa ni dhambi kwa mujibu wa maandiko matakatifu.
Kimsingi sheria yetu haijafasiri au haijatoa tafsiri ya neno rushwa na nini maana ya rushwa, lakini fasiri yake inajengwa na makosa yaliyoko ndani ya sheria tajwa. Na kimsingi ukichukua ndani ile sheria itakupa vitu vingi sana kama alivyotangulia kusema, kutakuwa kuna hongo, lakini pia kuna rushwa kwenye mikataba. Kwa hiyo ukikuta kuna utendekaji wa hongo kwenye mikataba, basi tunasema ni rushwa kwenye mikataba. Kuna rushwa kwenye mambo mengi tu yani, na ukichukulia hata matumizi mabaya ya ofisi pia na yenyewe ni sehemu ya rushwa.
Na mtazamaji, tunazidi kusonga mbele na tunaendelea na mahojiano yetu moja kwa moja kutoka hapa makao makuu ya TAKUKURU mkoa wa Mwanza, na tunaendelea na maswali yetu. Na naendelea na swali lingine, labda tungependa kufahamu pia TAKUKURU mmejipangaje katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 ambao tunao hapo Novemba. Nyie kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mmejipangaje katika kuelimisha jamii, lakini pia kukabiliana na vitendo ama viashiria vya rushwa katika hizi chaguzi? Karibu sana.
Asante kwa swali zuri. TAKUKURU mkoa wa Mwanza tumejipanga kuhakikisha kwamba elimu ya mapambano dhidi ya rushwa inawafikia wananchi kwa makundi mbalimbali, kwa sababu kuna makundi kwa maana ya wapiga kura, wagombea, kwa hiyo kuna viongozi ambao tutawafikia kwa ajili ya kuwaelimisha, lakini pia ushirikishwaji wa wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia wananchi, mathalan vyombo vya habari. Vyombo vya habari ama waandishi wa habari ni wadau muhimu sana kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Kama hivi ambavyo tunafanya sasa, ninaamini elimu hii ambayo tunaitoa hapa inawafikia wananchi wengi. Kwa hiyo ushirikishwaji wa wadau pia tumejipanga ushirikiano wa wadau kwa lengo la kuhakikisha kwamba elimu inawafikia wananchi kwa kiwango kikubwa na kwa muda mfupi. Kwa hiyo tutatoa elimu kwa sababu ni sehemu ya uzuiaji, ni moja kati ya jukumu letu kuzuia vitendo vya rushwa katika jamii. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunaelimisha jamii kuhusu madhara ya rushwa, lakini tunaelimisha jamii kuhusu wajibu wao. Nini wajibu wa mwananchi? Nini wajibu wa kiongozi? Nini wajibu wa jamii kwa ujumla katika kuzuia vitendo vya rushwa na kupambana na rushwa.
Labda mwanasheria una cha kuongezea?
Yes, nini tunafanya ndio lilikuwa swali, na kimsingi kama alivyotangulia kusema Damaua, Na mara nyingi inapofika nyakati za uchaguzi, pamoja na kwamba huwa ni majukumu yetu ya kila leo kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sheria chini ya kifungu cha 4 na 7 cha sheria kuzuia na kupambana na rushwa imeweka wajibu pale, lakini wajibu msingi sana ni utawala bora na kuondoa rushwa, si ndio? Lakini kimsingi hizi wajibu mbili ambazo tunatakiwa kuzifanyia kazi sisi, na kama chanzo cha uanzishwaji wa taasisi hii imejengwa katika vitu vitano ambavyo sisi tunavigawa katika majukumu matatu ambayo ni kuzuia rushwa ambayo inafanywa katika mchakato wa utafiti na kuziba mianya ya rushwa na kushauri njia sahihi za kutumika kwenye taasisi za serikali na pia na private sector. Lakini la pili ni kutoa elimu. Katika kutoa elimu ndo haya mambo, ndo nini tunafanya kwa sasa. Tunatoa elimu ikiwa ni jambo la pili. Na katika kutoa elimu tunahusisha wadau. Inaweza kuwa wadau ambao ni kama nyie waandishi wa habari ambao ni nguzo muhimu sana kwa ajili ya kutusaidia kupeleka elimu kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi kwa watu juu ya madhara ya rushwa na namna ya kutoa taarifa pale wanapoona tatizo au kosa linatendeka sehemu fulani. Na huo wajibu ukishampa mtu elimu unamuondoa kwenye tope, na kimsingi kesho na kesho kutwa ukampa namna ya kufikisha taarifa kwa mujibu wa katiba ya nchi. Katiba ya nchi inatoa wajibu kwa kila Mtanzania akiona kuna kosa sehemu linafanyika atoe taarifa kwenye vyombo husika. Sasa watajuaje chombo gani kinashughulika na hizi taarifa? Ni lazima tupite kutoa elimu. Kwa hiyo na ukiachilia mbali kutoa elimu kwa habari ya kuwashirikisha wadau hapa na pale, lakini pia kuna kupambana. Kupambana sasa ni hatua ambayo ni ya mbele zaidi huko, lazima tuanze kuchunguza, tutafute ushahidi na mwisho siku twende mahakamani kuthibitisha kosa. Lakini kwa sasa tunachokifanya ni utoaji wa elimu, na mara kadhaa tumekuwa tukifanya hivyo na kupitia dawati la elimu kwa umma na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza, kwa kuwaita wadau mbalimbali na kuwapa elimu, lakini pia kutoka kwenda kukutana na wadau wa makundi rika, pia vijana au mashuleni huko, lakini pia mtaani na kwa viongozi wa serikali za mtaa, kuwaelimisha juu ya madhara yanaweza kutokana na rushwa na namna ya kutoa taarifa ili kuepuka hayo madhara ambayo yanaweza kusababishwa na rushwa.
Labda kwa kuongezea hapo, sahihi kabisa alivyozungumza Max, kwa sababu tunaelimisha katika makundi mbalimbali.
Naam.
Kama nilivyosema kwamba tuna wadau. Tunaamini mapambano dhidi ya rushwa ama kuzuia vitendo vya rushwa ni ushirikishwaji wa wadau pia. Sasa kama nilivyosema vyombo vya habari, lakini hivi karibuni tumekuwa na mafunzo kwa waandishi wa habari tukiwa tunaamini kwamba ni wadau ambao wanaweza kufikisha elimu kwa wananchi kupitia vyombo vya habari kwa kushirikiana pamoja nasi. Lakini pia wadau wengine ambao tunataraji kukutana nao, kwa mfano viongozi wa dini. Tunaamini viongozi wa dini pia wanaweza wana nafasi kubwa ya kukutana na wananchi wengi kwa muda mfupi. Kwa hiyo nao pia kama wadau muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa tunatamani kuwafikia. Lakini sekta binafsi kama alivyosema Max, na wenyewe pia ni sehemu muhimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa sababu tunajua ni wadau wa maendeleo. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba makundi mbalimbali tunafikia, vijana, wazee, wanawake kwa wanaume, viongozi, vyama mbalimbali, kuhakikisha kwamba tunawaelimisha ama tunakumbushana kuhusu madhara ya rushwa, lakini nini wajibu wao katika kuhakikisha wanazuia vitendo vya rushwa katika jamii.
Labda yapi ni madhara na yanaweza kutokea mara baada ya viongozi kushinda, wale ambao wanatokana labda wamehonga kule wakashinda, lakini pia wananchi pia wameweza kumpokea kiongozi huyo ambaye ametokana na rushwa, ameshinda, yani ya kushinda kihalali. Yapi ni madhara?
Madhara ni mengi, madhara yapo kwa sababu tayari huyu mtu ameshinda kwa njia za rushwa kama unavyosema. Sasa ushindi wa njia za rushwa wakati mwingine unatafsiriwa kwa namna tofauti. Kwa sababu kwanza ina maana ameshinda pasipokuwa na uhalali. Lakini je, mtu huyu ambaye ameshinda katika misingi ya rushwa ni mwadilifu? Ni mzalendo? Manake huyu si mwadilifu na si mzalendo. Kwa hiyo kwa taratibu hizo ama kwa njia hiyo, mtu huyu hatuamini kama anaweza akaleta maendeleo kwa wananchi wake ambao wamemchagua, kwa sababu atatumia mbinu ambazo kujinufaisha yeye mwenyewe.
Kujinufaisha yeye mwenyewe binafsi badala ya kuwaletea maendeleo wananchi. Kwa maana hiyo hatuwezi kumtegemea kwamba huyu atakuwa mstari wa mbele katika kuzuia vitendo vya rushwa ama kupambana na rushwa, lakini kuleta maendeleo kwa wananchi wake, kwa sababu naye atatumia fursa hiyo ili kuweza kujirudishia kile ambacho alikitoa kwa wananchi. Kwa hiyo madhara ni makubwa, kwa sababu watu watapoteza haki zao, lakini watapata kiongozi ambaye asiyefaa, na matokeo yake ni malalamiko ambayo hayataisha, kwa sababu wenyewe walichagua vibaya, hawakutumia kura yao vizuri, thamani ya kura yao hawakuionyesha. Kwa hiyo sasa hatuwezi kupata kiongozi mzuri kwa sababu tayari kuna changamoto za vitendo vya rushwa.
Endapo imetokea hivyo sasa, kwa sababu ni wananchi wao wamechagua, wamepewa rushwa wakamchagua. Baadaye kiongozi yule anakuambia bana, mkimhoji kuhusu maendeleo ya sehemu fulani, anakuambia bana, mimi kura zangu nilizinunua, kwa hiyo msinibabaishe. Sasa unatoa wito gani kwa jamii kwa ujumla ambaye na kutazama kwa wakati huu kuhusiana na hili swala zima la kuwachagua viongozi kutokana na vishawishi fulani, amekupa kihela kidogo, amekupa kitu fulani ule mchague? Karibu.
Na hiyo ndio shida kubwa ambayo ndugu mtangazaji umeieleza kwamba mwananchi anakuwa hana mamlaka tena naye, kwa sababu tayari alishauza utu wake, alishauza thamani yake. Kwa hiyo kiongozi ana namna ya kumwendesha vile ambavyo anataka, kwa sababu tayari alimpatia rushwa, si ndio? Kwa hiyo niseme tu wito wangu kwa wananchi ambao wanatusikiliza, wanaotutazama, tuhakikishe kwamba kwa pamoja tunazuia vitendo vya rushwa na tunakemea rushwa, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Tunapoteza haki za msingi, lakini hata maendeleo ambayo tunayatamani hatuwezi kuyapata. Kwa hiyo kikubwa ni uzalendo, uadilifu, na kwa pamoja tukemee vitendo vya rushwa. Kwa hiyo tutoe taarifa za vitendo vya rushwa pindi pale ambapo tunaona ama kuna jambo ambalo linaenda kutendeka kuhusu masuala ya rushwa. Tutoe taarifa TAKUKURU, basi TAKUKURU tuifanyie kazi. Lakini mwisho wa siku tuwaelimishe wale ambao hawana elimu hii, wapi wanaenda iwapo wanakutana na changamoto hizi. TAKUKURU, ofisi za TAKUKURU ziko kila mkoa Tanzania bara, lakini kila wilaya. Kwa hiyo unaweza kafika ofisi ya TAKUKURU iliyo karibu naye, au akapiga simu yetu ya bure ama ya dharura 113. Lakini pia tuna namba ya mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza 0738 150 162, akatoa taarifa yake, kwa sababu swala zima la mapambano dhidi ya rushwa ni la kwetu sote, sio TAKUKURU peke yake ama serikali peke yake. Kila mwananchi anao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunazuia vitendo vya rushwa kwa maendeleo yetu.
Na mtazamaji wa Nyotaraystv, hayo ni mahojiano moja kwa moja kutoka hapa TAKUKURU mkoa wa Mwanza na maafisa hawa kama unavyozidi kufuatilia. Tungependa kufahamu kwamba ni sheria zipi ambazo zinatumika katika chaguzi hizi ambazo pia nyie kama TAKUKURU mko nazo na mnaenda nazo pia kule mitaani ambapo ndo kwa wananchi wenyewe. Karibu.
Kwa habari ya sheria, na ningependa tu kueleza hapo kwamba serikali baada ya kuona na jinsi inavyoendelea kuona madhara yanayoweza kutokana na rushwa, na kama alivyotangulia kuyasema Maua hapa, ambao kwa sababu kila siku yeye anayahubiri na madhara yake ni makubwa sana, na kimsingi kuna makatazo mbalimbali na kuna sheria mbalimbali zinazotumika kuonesha kwamba vitendo vya rushwa hivi na hivi au vitendo hivi na hivi ni dalili za rushwa na havitakiwi kutumika au kuonekana kabisa kwenye chaguzi. Kwanza, vyama vyote vya siasa kwenye sera, kwenye kanuni zake na katika utendaji wa kila leo kuna makatazo yapo. Hata katika chama tawala pia kwenye sera zake, kwenye miongozo yake yapo makatazo. Na unasikia sema kutoa rushwa ni mwiko, usikubali wala usipokee wala kutoa rushwa. Huo ni mwiko upo ndani ya chama tawala pia na vyama vingine pia wanazo. Lakini kimsingi sheria ya uchaguzi ya mwaka huu namba 1 mwaka 2024 imeweka bayana pale. Ukianza kusoma makatazo yaliyowekwa kuanzia section nani kifungu cha 114 ukateremka ukasoma mpaka ukaja 126 na kushuka. 126 yenyewe imeweka bayana pale kwamba hairuhusiwi kutoa hongo, takrima wala upendeleo au kurubuni mtu kwa namna yoyote ile. Tuna ni vipi hivyo ambavyo wanavisemea hizo hongo, takrima na namna ya kurubuni ya hayo makatazo yaliyowekwa ni yapo katika nyanja tatu.
Tatu. Moja ni wakati wa uandikishaji na wakati wa kampeni, lakini ya pili ni wakati wa uchaguzi wenyewe, lakini ya tatu ni baada ya uchaguzi. Yapo makatazo yamewekwa na kimsingi ninaweza nikayataja machache kwa ufupi. Cha kwanza imezuiwa usimrubuni mtu kama ilivyosema kwenye kifungu cha 126, usimrubuni mtu kukataa kwenda kujiandikisha kwa sababu tu unaamini mlengo wake wa kisiasa ni wa upande huu au wa upande ule. Usimrubuni kwa sababu ni haki ya kila mtu kujiandikisha, akishafikisha umri kujiandikisha ili apige kura na amchague mtu, kwa sababu unajua kura ni haki ya mtu, lakini pia inalinganishwa na thamani ya mtu. Na cha pili, yule mtu akishajiandikisha usimpe, usimlaghai wala usitafute namna yote ya kununua kadi yake ili asiende kupiga kura. Hilo ni katazo lipo na linazuiwa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi. Lakini ya tatu, usimpe mtu zawadi hizi hongo na nini kwa ili tu kumfanya awiwe kukupigia wewe kura. Ni inazuiwa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi. Lakini la nne ni ile mtu anajitoa, yani tumeanza kampeni, tumeenda, mchakato umekolea, unanunuliwa sasa, bwana njoo bwana, kwa sababu unanizidi upepo wa watu, unanunuliwa alafu una drop wewe mwenyewe unasema bwana, mimi naona siwezi kuwa na interest ya kuendelea kugombea. Unapunguza idadi ya fighting ile battle ya kampeni na upigaji kura. Hayo matendo yanazuiwa yote, na kama nilivyotangulia kusema, ukiisoma vizuri sheria ya uchaguzi inaeleza vema yapo hayo matendo yote ya hongo. Ukishasikia hongo hiyo ni rushwa. Ukishasikia takrima kimsingi ni rushwa. Ukishasikia kumlaghai mtu, kumrubuni mtu, yote hayo yanazuiwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa hizo sheria ni matendo ambayo yanazuiliwa na hayatakiwi kuwepo kwa kipindi cha uchaguzi. Wakati wa kuandikisha, kama sasa hivi tuko kwenye habari ya kuhuisha daftari la wapiga kura, kampeni zikianza, kwa mfano mwaka huu Novemba nadhani hapo kampeni zitaanza kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hata mwakani kuanzia miezi ya 8 hapo kupanda tutakuwa na vuguvugu kubwa la kampeni na siasa. Hayo mambo yote yamezuiwa, kwa hiyo yapo kwa mujibu wa sheria na hayatakiwi kufanyika.
Endapo mtabaini hivi vitendo katika hizi chaguzi ambazo zinakuja, labda ni hatua gani ambazo mnazichukua sasa kwa wale watoa rushwa, viongozi ambao wanashawishi wananchi kwa ajili ili wao wachague?
Hatua zilizochukuliwa ni kwa mujibu wa sheria. Kama alivyozungumza mwanasheria, sheria zipo na zipo kwa ajili ya kutoa kwamba kwa ajili ya makatazo. Kwa hiyo yeyote yule ambaye atakuwa ameshiriki vitendo vya rushwa basi atawajibishwa kwa mujibu wa sheria. Ndio.
Labda kuongeza hapo kidogo tu sana, tunapopokea taarifa kwa sasa kwa habari ya uchaguzi, taratibu za uchaguzi na tunaokabili huu na utakaofuata. Kimsingi cha kwanza ambacho tunachoanza nacho ni kujiridhisha na taarifa uliyopokea. Huwezi kupata taarifa alafu ukakimbia kufanya jambo. Inawezekana likawa ni taarifa ya uongo. Mtu anakupigia simu huko hapa anakuambia kuna rushwa inatendeka Kiloleli, alafu unapiga mbio kwenda Kiloleli, kumbe ni uongo na mchakato unafanyika Igoma labda au sehemu nyingine tofauti.
Ni Buhongwa.
Kwa hiyo cha kwanza, taasisi kwa sababu ipo kwa mujibu wa sheria na inafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na kimsingi lazima kwanza ujiridhishe na taarifa. Kwa hiyo taarifa ikija huwa tunaichakata kwa haraka, kwa sababu ni kipindi cha uchaguzi, haihitaji muda wa mwezi, no, ni siku hiyo hiyo lazima mchakate taarifa ina usahihi kiasi gani, alafu mnaenda kufanya la kwanza kabisa, kwa sababu ni mchakato unaoendelea. Rushwa za kwenye uchaguzi zinafanyika wakati huo huo, lazima mwanze kuzuia. Ndio jambo la kwanza la msingi, lazima tuzuie. Tukishazuia sasa ndo taratibu tu, kama kosa limeshafanyika, limekamilika na kama viini vyote vya kosa vipo, ndo tunafanya sasa mchakato wa uchunguzi kwa mujibu wa sheria inayokuwepo kwa wakati huo. Sasa kimsingi ili ni katazo lipo kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi. Kwa hiyo lazima kwa sababu sisi kwa mujibu wa section ya 45 tunashirikiana na vyombo mbalimbali. Kama itakuwa ni kosa inaangukia kwetu tutalishughulikia sisi, kama inaangukia polisi tutawapa polisi, kama inaangukia tume ya uchaguzi tutawaambia tume ya uchaguzi chukue na hatua, kama litakuwa linaangukia popote pale, lazima tushirikiane ili kuhakikisha uchaguzi unakuwa Unafanyika kwa uwazi na ni wa uwazi, lakini kimsingi pasiwepo na vitendo vya rushwa. Ndio jukumu letu kuu sana ambalo tunatakiwa tufanye.
Labda neno la kumalizia.
Asante, nishukuru. Niseme tu tuendelee kushirikiana na vyombo vya habari, lakini tunaendelea kuwasa wananchi kwa sababu madhara ya rushwa ni mengi na ni makubwa na ni hatarishi kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kila mmoja achukue hatua, tuhakikishe kwamba tunazuia vitendo vya rushwa katika maeneo yetu, lakini tunakemea pindi tunapoviona. Ofisi za TAKUKURU ziko wazi, muda wowote tutoe taarifa, zinafanyiwa kazi.
Moja kwa moja mimi ni washukuru sana kwa mahojiano haya.
Asante.
Shukran. Na mtazamaji wa Nyotaraystv, hayo ndo mahojiano mafupi na wataalamu ama maafisa TAKUKURU kama ulivyoweza kuwatazama. Na kwa leo hatuna la ziada kutoka hapa, lakini nikwambie tu wewe mtazamaji, mwananchi, pamoja na wewe kiongozi ambaye unatarajia kwenda kwa kiongozi, kwamba rushwa ni adui wa haki, haipaswi kutoa wala kuipokea kwa sababu ni adui wa haki kwa ujumla. Mimi naitwa Fadhili Shabani, nyuma ya kamera alikuwepo Oscar Philip. Nikushukuru sana, endelea kusubscribe, like, share pamoja na kucomment ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi. Asante.